Leo lina kichwa kinachosema jicho muhimu kuliko yote. Nimesemaje? Nimesemaje? Jicho muhimu kuliko yote. Ninaamini humu ndani hatuna mtu ambaye haoni. Tungekuwa na mtu ambaye haoni, tungemuuliza maswali. Mtu mmoja akauliza swali akasema, hivi vipofu nao wanaota ndoto? Hatujui, tuwaulize. Lakini huenda nao wanaota ndoto. Maana nao kuna vitu fulani ambavyo wanaviona. Ukitaka ujue umuhimu wa kitu, kipoteze. Wakati una kile kitu ambacho huwa pale nyumbani kwako, unaweza ukaona bati lako ukalidharau. Siku moja bati lilikuwa limeondoka. Unaweza ukawa umewezeka nyumba yako kwa ule uwezekaji wetu wa kienyeji, si mnaofahamu ule tunaweka majani na nini na tope au na nini, si majani na unaweza ukadharau yale majani na matope, lakini siku mvua ikinyesha utajua umuhimu wake. Ndivyo utaelewa kwamba aha, kumbe ina umuhimu. Kila kitu kwenye maisha tunaweza kuchukulia cha kawaida, lakini siku kikiondoka ndipo unajua umuhimu wake. Hebu piga picha mtu ambaye ana vidole viwili tu, maisha yake yakoje? Unaweza ukadharau kidole chako maana hakijapotea. Hata hivyo nikwambie, kuna watu leo kwenye maisha yako unawaona wa kawaida, huwezi kuona umuhimu wao, lakini siku wakiondoka ndipo utajua umuhimu wao. Tujifunze kutumia kila tulichonacho vizuri, maana kila kitu ni cha thamani. Hakuna ambacho Mungu ametuletea kwa bahati mbaya. Kila kitu kina thamani yake. Jifunze kukitumia. Muda ni muda, muda ni wa thamani kabisa. Tena kama kuna vitu vya thamani duniani, mojawapo ni muda. Ijapokuwa cha kwanza kuliko vyote duniani, nimesema wapi? Sijasema mbinguni, duniani. Cha kwanza ambacho ni muhimu kuliko vyote ni uhai. Cha pili ni afya. Sawa sawa. Cha tatu ni muda. Usichezee muda. Leo hii umeacha kazi zako zote, umekuja hapa, muda wako unatumika. Lakini leo nakuambia kuna jicho ambalo ni muhimu kuliko macho unavyoweza kuyaona. Ukitaka ujue umuhimu wa jicho lako, liugue kidogo tu upate tatizo. Unashindwa kufanya kazi maana una maumivu makali. Kuna watu zama hizo ukifanya kosa, kati ya adhabu mojawapo ni kung'olewa jicho. Biblia inasema jicho kwa jicho, jino kwa enzi za Torati. Ukapigana na mtu ukamtoboa jicho, wazee wanaitwa, mnakalishwa mahali, watu wote wanaona. Anatafutwa mtu ambaye hana huruma, anachukua chuma anakunyofoa jicho mbele ya watu. Hakuna ganzi, hakuna nini. Ukiuliza ni kwa nini, wanakuambia huyu alipigana na mwenzake akamtoboa jicho, na Torati nasema jicho kwa. Ukapigana na mtu ukamvunja jino, inabidi watu waitwe, mkae sehemu ambayo watu wote wanakuona. Anatafutwa mtu asiye na huruma, anashika chuma, anakung'oa jino, tena sio kwa haraka, taratibu taratibu. Nakumbuka wakati mimi nikikua na watoto wangu wameiga bila kujua, huenda wamerithishwa kwenye DNA zao. Nilikuwa sipendi ule msimu wa kung'olewa meno. Mtaalamu ambaye alikuwa anajua kuning'oa meno vizuri alikuwa ni mama. Anakubana miguu vizuri. Akilibahatisha kulishika, utaelewa habari yake. Utasikia tu unatema kule. Sasa ili kuepuka hiyo kero, nikajifunza staili ya kung'oa meno mwenyewe. Ninakaza, nakuwa mwaminifu kuyatikisa ili lisije likawa gumu. Si unaelewa hiyo sheria eh? Kwa hiyo nakazana, nakazana, nakazana kabisa. Sasa ili mama asije akanibana vizuri, nikawa nachukua kamba ya Saflet, ile mifuko ya sukari ile, nakachoa nakachomoa, nafunga. Nikifunga, ninafunga ile kamba kwenye mlango, alafu naufunga mlango kwa nguvu. Pop. Ile ukiachia umeondoka na jino. Rahisi namna hiyo kabisa. Au nyingine Nilikuwa nafunga hivyo hivyo na hiyo, alafu natafuta jiwe, nafunga jiwe, alafu napanda juu ya meza, nalirusha lile jiwe juu. Si nimefunga huko, alafu na ile jiwe nimefunga kwenye ile kamba, likishuka limeondoka na jiwe. Sasa sikilizeni niwaambie, kosa macho yote, lakini jicho hili moja usikose. Kosa yote, lakini moja usifanye nini? Usikose. Fungua kitabu cha Yohana 3 fungu la 6. Yohana 3 fungu la 6. Yohana 3 fungu la 6. Kuna katika tunavyoona vitu vyote hapa tunavyoviona, wale ambao wamefuatilia hivi karibuni, ikiwa Tarime nilianzia kufundisha hili somo pale kidogo, lakini huko naendeleza. Chochote unachokiona hapa duniani kikiwa katika umbo la kimwili au umbo linaloonekana, lazima kianze katika umbo lisiloshikika, yaani la kiroho. Huwezi kushika roho, huwezi kushika upepo, ila unaweza ukaona matokeo ya upepo. Kweli si kweli? Hata hapo tunavyoongea tunasikia huko juu hema letu linachezeshwa. Kinachochezesha hatukioni, lakini ni upepo. Tunaposema roho ni kitu kisichoonekana lakini kina nguvu. Upepo tunautumia kama mfano. Sasa katika mfano huo, chochote unachokiona katika maisha yako, ukikiona kinaonekana, ukikiona katika mwili, ukiona kinashikika, kuna kitu kama hicho tena kisichoshikika cha kiroho. Haleluya. Lakini katika vyote kilicho muhimu sio tunachokiona, kilicho muhimu ni kisichoonekana. Hicho ndio muhimu kuliko vyote. Ndio sababu watu wengine wanachukulia maisha haya kama vile ndio kila kitu. Lakini iko hivi, unaweza ukawa na nyumba nzuri, unaweza ukawa na gari zuri, lakini kama kile kitu cha ndani kisichoonekana sio kizuri, huwezi kufurahia cha nje. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudie. Hujawahi kuona watu ambao ana kitanda kizuri lakini hapati usingizi? Hujawahi kuona mtu ambaye ana nyumba nzuri lakini haifurahii? Niliwahi kwenda kwenye nyumba moja hivi kwa ajili ya huduma za maombezi. Wana nyumba nzuri lakini ile wakitaka kulala wanasikia vyombo vinaoshwa, na anayeosha humuoni. Ila mkiwasha taa tu mkiamka namna hii, wale watu wa kuosha vyombo wanaacha. Mkienda kulala, ile usingizi unakaribia tu kushika, unasikia glasi imedondoshwa. Hawana amani na nyumba yao, hawana furaha na nyumba yao, hadi maombi yalipofanyika ya siku 7 ndipo nyumba ikaanza kuwa na amani. Kuna watu ambao wapo kwenye ndoa haina amani kwa sababu imeshambuliwa kwa vitu visivyoonekana. Kuna watu ambao wakishika pesa hazikai, maana zimeshambuliwa kwa vitu visivyoonekana. Hebu soma, mtu mmoja anisomee Yohana 3:6. Soma ndugu yangu.
Nasoma Yohana 3:6 inasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Ndio. Kilichozaliwa kwa mwili ni
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
na kilichozaliwa kwa roho ni. Na mimi naulizeni, nimewaambia tutafundishana zaidi kuliko kuhubiri. Niwaulizeni swali. Hapo tumeona kuna vitu vingapi hapo? Viwili. Cha kwanza ni nini? Mwili. Cha pili ni nini? Hivi vitu vinafanana? Hapana. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hebu rudi nyuma kidogo ndugu yangu hapo, anzia fungu la 3.
Fungu la 3 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Anzia fungu la kwanza ndugu yangu. Anzia tu fungu la kwanza. Shika kisemeo.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Alikuwepo mtu mmoja Mafarisayo, jina lake anaitwa Daudi.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Kumbe mmekubali ni Daudi jina lake.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ndiyo. Jina lake Nikodemo, mkuu wa dini ya Kiyahudi. Ndiyo.
Huyo alimjia usiku akamwambia,
Akamjia Yesu wakati usiku akamwambia, Rabi, twajua wewe ni mwalimu Tena hujatokea duniani, umetokea mbinguni kwa Mungu.
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu Umetoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
Ndiyo. Naam.
Yesu akajibu akamwambia, Amini amini nakuambia,
Akamwambiaje? Amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa tena mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Stop hapo. Niwaulize watu, nini sharti la kuingia mbinguni kwa mujibu wa hilo fungu?
Kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara Hebu fikiria mama yangu, unamfuata mchungaji wako, unamwambia mchungaji, nifanyeje ili niingie mbinguni?
ya pili.
Anakuambia inabidi uzaliwe tena. Ha, mimi? Endelea kidogo tusikie Nikodemo akasemaje.
Mstari wa 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Eti mzee. Yaani ingekuwa katoto angalau tungesema mtafanyia operation mama yangu, mnirudishe kwenye tumbo lake alafu nitoke tena. Lakini nishakuwa mzee, inakuwaje hii? Ndio.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
Amini amini nakuambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sawa sawa.
Kilichozaliwa kwa mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ishi hapo. Yaani kwenye mwili ulizaliwa na wazazi wako, ila kwenye roho lazima uzaliwe na Roho. Haleluya. Haleluya. Haya, tutaiangalia hiyo kwa kina, lakini nataka tuanze hii ifuatayo. Soma kitabu cha Yohana 6 fungu la 63. Yohana 6 fungu la 63.
Yohana 6:63 inasema, Roho ndiyo itiayo uzima.
Ndio.
Mwili haufai kitu.
Ndio.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Kati ya mwili na roho, nani anampa mwenzake uhai? Rudia, ukiwa tu umekaa nitakutesa sana. Kaa tu ndugu yangu, soma tu hivyo hivyo.
Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu.
Na mimi naulizeni, kati ya roho na mwili, yupi anampa mwenzake uhai?
Roho.
Yupi wa kuchunga kuliko wote?
Roho.
Lakini tunachunga nini zaidi sasa hivi?
Mwili.
Mwili. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Amekujibuje? Kati ya mwili na roho, nani anampa uhai mwenzake? Lakini sasa hivi tunatunza kitu gani zaidi? Wakati litakuwa tutunze kitu gani zaidi? Roho. Watu wako makini sana kutunza miili yao. Hata hapa kuna watu wamevaa nguo nzuri imependeza, nguo za kimwili imependeza, ila za kiroho chafu. Na tukifika hapo watu wanauliza, je, ina maana ya kwamba kuna miili ya aina mbili? Ndiyo, ipo. Kuna unaoonekana na usio kabisa. Ndio sababu kuna vitu vyako vingi haviendi, kwa sababu ulifikiri ukipata vya kimwili umefika mwisho, lakini kumbe kuna watu wanaweza kuharibu vitu vyako vya kiroho na wewe usijue. Mungu atusaidie sana. Huku Ugogoni sijui kama hiki kitu kipo, mtanisaidia. Ila kule kwetu kwenye milima ya Upare na Usambaani ipo. Kuna kitu ambacho wanatumia wale watu wabaya. Anamwangalia tu mtoto wako, akimwangalia tu vibaya hivi, mtoto anaugua. Huku ipo. Hawana hao. Ipo eh? Watu si wao design. Yaani anaweza tu akamwangalia tu mtoto hivi, akisha jicho anasema jicho baya. Wasambaa wanaita zongo. Yaani mtoto anapigwa tu jicho hivi, utauguza mpaka basi. Si mambo ya kishirikina, yapo. Kuna wengine ambao ni kule kwa Wazigua Tanga hiyo. Unaweza tu ukawa hapo unachoma tofali zako. Kule pia wanachoma tofali pia.
Jamaa mmoja alikuwa anachoma tofali zake, akaja tu mzee mmoja akamwambia, umenikera na moshi. Akamwambia mzee, kalale. Akaangalia yeye akamwambia, haya matofali yanakupa kiburi. Haya, kalale wewe. Akamwambia mzee unatusumbua. Akasema sawa, kesho tutaonana. Mzee akaondoka. Alichoma tofali, kuni ziliisha. Kesho matofali yote yamekuwa meusi, hamna kitu. Shetani anataka kutawala watu kwa vitisho. Mungu anawatawala watu kwa hiari. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna jicho la rohoni, kuna mwili wa rohoni. Na ukiwa na hii vitu vizuri, unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako kuliko unaweza kufikiri wewe. Nikupe ushahidi wa kibiblia. Sikiliza. Ndugu yangu yule anayenisomea, Wakorinto wa kwanza 15:44. Tuanze kuangalia kuna miili ya kiroho. Na Biblia iko wazi inasema, linda sana moyo kuliko yote uyalindayo, maana humo ndimo zinatoka chemchemi. Na watu wamesahau habari ya kulinda moyo, wamesahau kulinda jicho la kiroho. Kwa hiyo limekuwa chafu, kuna vitu huwezi kuviona. Watu wamesahau kulinda mwili wa kiroho, wanalinda mwili wa kimwili. Wako makini na mwili wa kimwili, lakini mwili wa kiroho haulindwi. Hebu soma ndugu yangu hapo.
Wakorinto ngapi?
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 fungu la 44.
15:44. Inasema
ndio.
Hupandwa mwili wa asili.
Hupandwa mwili wa asili unapozikwa.
Hufufuliwa mwili wa roho.
Lakini siku ya ufufuo unafufuliwa mwili wa kiroho wa utukufu.
Ikiwa uko mwili wa asili,
kama kuna mwili wa asili unauona, na wa roho pia Upo.
na wa roho pia, uko.
Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Na magonjwa yote unayoyaona yanaanzia rohoni, ndipo yaje mwilini. Mungu anawaambia Waisraeli, ninyi mtakapotii kile ambacho nimewaelekeza mimi, magonjwa yote yaliyopata Misri hayatawapata ninyi. Kwa nini? Ni kwa sababu wametii maagizo ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Nikiongea na vijana huwa nawaambia nashukuru kwamba mchungaji yuko hapa ataongea na vijana. Na Biblia inaposema kwamba usizini ni zaidi ya kitendo cha kimwili, ni zaidi ya hapo. Kuna muunganiko wa kiroho usioonekana kwa macho. Na unaweza ukaleta madhara makubwa kwenye maisha yako bila kujua. Yaani mtu anaweza akahamisha nguvu zake za kiroho mbaya zikahamishiwa kwako. Ukajikuta unapata mabalaa, unajiuliza hivi yanatoka wapi? Kumbe ulihamisha kutoka kwa mtu mwingine yakaletwa kwako. Wengine wanaita mikosi kwa lugha ya Kiswahili. Ni zaidi ya hiyo unavyofikiria wewe. Mungu atusaidie sana. Sasa kabla sijaenda kote huko, nataka leo nikuonyeshe kwamba unavyoona macho yangu yalivyo hapa, hii ya mwilini, kuna jicho pia liko la kiroho. Na mimi niwaulizeni swali. Kwenye maisha yako hujawahi kuta tu kuna siku mtu anakuja kwako, rafiki yako, jirani, lakini unashangaa moyo unagoma, kana kwamba anakuambia hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Lakini ukipuuza baadaye unakuta kuna madhara yanakupata. Hata ni safari. Kuna saa unaweza ukaamua kusafiri lakini moyo unagoma kabisa. Ni kwa sababu jicho la ndani la kiroho kuna kitu linaona lakini halioni vizuri. Kama hilo jicho lako lingekuwa liko sawa sawa, lingeweza kuona vizuri na huenda ungeepuka madhara. Macho yako ya kiroho yakiwa vizuri, unaepuka madhara mengi kwenye maisha. Kuna baadhi ya hasara za kibiashara umeingia. Kama jicho lako la kiroho lingekuwa liko vizuri, lingeona kabisa kwamba hapa ninapowekeza hapako sawa sawa, na ungeepuka madhara. Ninyi mnaoingia kwenye mahusiano, vijana ambao mnanisikiliza, kuna wakati unaingia kwenye mahusiano kabisa, lakini kuna vitu vya hatari viko pale. Kwa kuwa jicho lako la kiroho haliko vizuri, huwezi kuona, na unajikuta unaingia, mwisho unaingia kwenye maumivu makubwa milele kwenye maisha yako. Ni mpaka muujiza utendeke ndipo unaweza ukatoka hapo. Fungua kitabu cha Waefeso, Mathayo sura ya 6 fungu la 22. Mathayo 6:22. Sikiliza anavyosoma hapo.
6:22 inasema, Taa ya mwili ni jicho.
Ndio. Taa ya mwili ni tochi.
Jicho.
Taa ya mwili ni macho. Taa ya mwili ni umeme.
Jicho.
Jicho.
Basi jicho lako likiwa safi,
Jicho lako likiwa safi,
mwili wako wote utakuwa na nuru.
Mwili wako wote utakuwa na nuru.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Hapo anaongelea macho au jicho? Jicho. Ndio maana sema linda sana moyo wako, hasemi linda sana mioyo yako. Na jicho hili la kiroho liko moja tu, lakini nakwambia kama likiwa chafu, mwili wako wote uko kwenye giza. Sio kila pesa ina baraka katika maisha yako. Baadhi zinakuja zina laana, ni mpaka jicho liweze kuona. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Soma fungu hilo hilo la 23. Sura hiyo hiyo fungu la 23.
Fungu la 23.
Lirudie pale. 23.
23 inasema, lakini jicho lako likiwa mbovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo.
Sikia Kiswahili cha kisasa kinavyosema.
Tarudia.
Haya, rudia ndugu yangu.
Lakini jicho lako likiwa bovu,
Lakini jicho lako likiwa bovu,
mwili wako wote utakuwa na giza.
Mwili wako wote umekuwa na nini?
Na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo.
Sisi kuna swali hapo? Si giza hilo. Sikiliza Kiswahili cha kisasa kinasema hivi: lakini ikiwa jicho lako ni bovu, mwili wako wote utakuwa katika giza. Basi ikiwa mwanga uliomo ndani yako ni giza, basi hilo ni giza la kutisha mno. Sasa ngoja tuongee vizuri sasa ndugu zangu, tuelewane. Sasa hivi tuongee vizuri sasa. Sikiliza, nisikilize vizuri kwa umetulia kabisa, usiwe na haraka. Maana baada ya hapo utaingia kwenye maombi maalum. Tulia kabisa, usiwe na haraka. Rudia ile fungu la 23. Rudia. Fungu la 23.
Fungu la 23. Lakini jicho lako likiwa bovu,
Lakini jicho lako likiwa bovu,
bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Niwaulizeni swali. Hapa sasa hivi hapa. Hebu fumba macho yako. Kila mmoja fumba macho yako yote, fumba macho kabisa kabisa. Unaona mwanga? Unaona giza? Ni kweli kuna giza? Shida ni nini? Haya, fungua macho yako. Kuna giza hapa? Kuna nini? Kuna mwanga. Twende taratibu hapa. Tatizo ni kwamba kuna giza au macho yako ndio hayaoni?
Macho hayaoni.
Macho hayaoni. Rudia fungu letu sasa. Tuelewe hapo sasa. Rudia hilo.
Lakini jicho lako likiwa bovu, bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Jicho likiwa bovu, Na mimi niulizeni swali, ni kwamba kuna giza au jicho ndio bovu?
Jicho. Ni jicho.
Endelea sasa.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako.
Sikiliza vizuri hiyo sentensi. Basi ile nuru iliyomo ndani yako, ikiwa giza, Jamani, hamuoni kama inakuchanganya hivi?
yako ikiwa giza, si giza hilo.
Yaani eti kuna nuru alafu tena hiyo nuru inakuwa nini?
Giza.
Maana yake ni kwamba matatizo yako yote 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 majibu yake yako ndani yako, ila shida ni kwamba jicho lako halioni. Nakupa mifano ifuatayo katika Biblia ili uweze kuelewa. Ya kwanza, kuna mzee mmoja anaitwa Ibrahim, nyewe mnamfahamu sana. Alizaa na binti yake wa kazi anaitwa Hajiri. Si mnajua hiyo kitu? Na akazaliwa mtoto anaitwa Ishmaeli. Mungu akaja akafanya muujiza, mkewe anaitwa Sara akapata mtoto. Tuko sawa sawa? Wakati wanakuwa watoto hao wawili wote wakaanza kuzozana, watoto wawili hawa. Mmoja anasema mimi nitarithi, mwingine anasema mimi sitarithi. Kwa hiyo wakaanza kuzozana wote wawili. Wakati wamezozana wote wawili hawa, ikabidi Hajiri afukuzwe. Tuko sawa sawa?
Anafukuzwa siku moja, wakati anafukuzwa yuko huko ndani kabisa maporini huko, mtoto akahitaji kufa, yani hali ni ngumu, anakaribia kukata roho kabisa kabisa, yani kama anakufa kabisa kabisa. Mama yake akasema, mimi nitamweka mtoto kule afe, nisimuone mtoto wangu anakata roho, sitaki kumuona, akae kule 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 mbali kabisa. Akakaa huko alipokaa. Sikiliza vizuri hapa. Mwisho Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Hajiri akamwambia, nimesikia kilio cha mtoto. Ehe, imekuwaje? Biblia inasema akamfungua macho yake Hajiri, akaona kisima kinatoa maji, akajaza chombo chake maji, akamnywesha mtoto akawa hai. Haleluya! Kisima kilikuwepo, lakini macho yafanya nini? Hata wewe uliyeko hapa, zile shida ambazo zinakusumbua majibu yake yapo. Tatizo jicho lako bovu. Siku jicho likifunguka ukaona, ndipo utashangaa, kumbe ule ugonjwa una majibu yake. Nakupa moja ya majibu katika jambo lolote, yote yawezekana kwake yeye aamini. Haleluya. Kumbe ile ndoa yako unavyoona kwamba imekushinda mpaka unasema imenishinda, kumbe majibu yapo. Tatizo jicho lako bovu. Kumbe we binti ambaye unahangaika kwamba hupati wachumba wanakimbia na nini, kumbe mchumba wako sahihi yupo kabisa, lakini jicho bovu halioni. Kumbe we kijana ambaye unasema uchumi umekupiga kabisa kabisa, mambo hayaendi, kumbe kuna kila kitu unachokihitaji, tatizo jicho ni bovu. Na jicho hapa siongelee jicho la kimwili, naongelea jicho la kiroho. Kwa hiyo katika makambi haya, kila ukikaa, kila ukiomba, mwambie Mungu nifungue macho. Haleluya. Akifungua jicho lako la rohoni utaona vitu ambavyo hukufikiri kwamba vipo. Kuna vitu vingi Mungu amekuandalia. Mungu alivyokuleta duniani hajakuleta ili uteseke. Mungu amekuleta ili ufurahie, lakini unateseka kwa sababu jicho bovu. Hata hapa ardhini hapa tukiwa tumeficha kitu hapa, mtu anayejua kilipofichwa akija anakipata kwa urahisi, lakini ambaye hajui anaweza katafuta kuanzia asubuhi mpaka, lakini anayejua anafika tu moja kwa moja, anaona moja kwa moja, maana anajua. Na mimi nakwambia majibu ya maombi yako yapo, tatizo jicho bovu. Kwa hiyo leo ombi la kwanza, mwambie Bwana nifungue macho niweze kuona. Naomba tusimame, naomba tusimame. Katika maombi utakayoomba yote leo, jicho lako la kiroho lifunguliwe. Haleluya. Ule uchafu unaolifunika kiasi kwamba huwezi kuona uondolewe. Bwana akikufungua jicho ukaona, ndipo utagundua una kila kitu unachokihitaji. Hutalalamika, bali utaanza kufurahia. Fumba macho tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tusaidie. Kumbe jicho ni chafu. Kumbe jicho ni chafu. Na kusi kila mmoja wetu kapate kumwosha jicho la rohoni aweze kuona. Maana baraka na neema umetuwekea, tatizo jicho halioni. Ninakusihi mfalme wa amani, kila mtu aliyeko hapa, fungua na kusafisha jicho aweze kuona. Ninakutukuza kwa sababu kila aliyesikia somo hili, sehemu ya kwanza, utafungua jicho aweze kuona. Asante maana umesikia. Asante maana unatenda. Asante maana unatusafisha. Kwa jina la Yesu Kristo